Hello, hello, hello.
Nani anaofadhili?
Karibuni sana as usual. Yeah, tuko naomba kila mtu akumbuke kutano foni yake, itakuwa ni jambo la busara sana, itakuwa ni jambo la busara la busara la busara sana. Yeah. And kila mtu pia aweze ku turn off kamera yake
Tofauti,
Sijafanya
ili tuweze kwenda sawa.
lakini sasa inashinda kuziweka, inabidi nakwenda.
lakini unaenda tofauti. Kwamba wewe ujue kwanza, cha kwanza ujue sasa kwamba ukiingia hapa.
Okay, tuko tunaendelea na klasi yetu kama tulivyoweza kuanza siku kadhaa zilizopita. Tulifanya siku ya kwanza, tulifanya siku ya pili, lakini kwa tulipofikia naweza kusema tumefikia pazuri, and today tuko tunaendelea na upande wa masterclass kwenye upande wa trading. Siku ya kwanza nilijaribu kuelezea juu ya what is cryptocurrencies, nikaelezea pia kuhusiana na blockchain, lakini pia kwa siku ya jana nilijaribu kuelezea trading kwa undani as a process. And here we go. Tell everyone to come online. Lakini kama mtakuwa mna changamoto yote, let's say katika usikivu, aidha issue nyingine yote, basi mtakuwa na jukumu la kuniambia mapema kabisa pasipo kuchelewa. Yeah, ili inaweza kufix kwa sababu lengo letu ni tuweze kuelewa, tuweze kusikilizana, na ndio maana kila mmoja anapojoin anakuwa na jukumu la kuzingatia kuturn off microphone zake. Jambo jingine ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya class, sio kwa ajili ya kupiga story. Kwa hiyo better watu wanapokuwa na join waweze kunyamaza, tuweze kuambiana pia kwa hilo hata kwa chat ya. So it's all about cryptocurrency trading. It's all about cryptocurrency trading. Kama tulivyoweza kuanza siku ya kwanza, ya pili, na leo tuko siku nyingine tena. Mimi leo napenda kuita kama siku ya tatu kwa sababu ndio siku ambazo tumeweza kuwa na mwendelezo mzuri sana na pia follow up imeweza kuwa ni nzuri sana. Cryptocurrency trading kwa haraka haraka kama tulivyoweza kuona ni biashara ya kubuy, ni biashara ya kubuy na kusell cryptocurrencies, lakini idea kubwa au our key point ni kwamba we have to buy once price iko katika low price na tunakuja kusell price ikiwa imepanda. So the process is just process of buying and selling, ambapo tunakuwa tuna buy na kusell kwenye exchange mbalimbali. Na niliwaambia jana kwamba exchange ni zile place ambazo tunakuwa tunaweza kutrade au ni zile platform ambazo zimeweza kutengenezwa kwa ajili ya kuwezesha those cryptocurrencies community kuweza kutrade. So ili uweze kutrade lazima uwe umeenda kwenye exchange husika uweze kutrade. So kwa siku ya leo nitaenda kuanzia kwenye our topic ya siku ya leo kwamba tunaenda kuangalia juu ya steps za kuweza kufanya trading na tutaweza kuingia moja kwa moja kwenye utendaji sasa, kwa sababu nimeshafanya maelezo ya kutosha, na kwa wale ambao walikuwa hawajafanikiwa kuweza kufuatilia video za mwanzo, I mean kwenye meeting za mwanzo, basi easy tuweze kwenda kwa YouTube channel. Tukishaenda kwenye YouTube channel tutaweza kupata video ambazo zimeweza kupita nyuma, kwa sababu tunajitahidi kila baada ya class tu tunaweza kuupload hizi video ili kuwezesha watu wengine ambao walikuwa hawako available waweze kuona nini kiliweza kufanyika siku zilizopita au siku za nyuma, yeah. So naamini kila kitu kiko fresh kwa sababu naona sijapata notification yote kwenye chat box kwamba ambayo inaonyesha kana kwamba kuna changamoto au kuna itilafu yoyote ya kiufundi. So unaweza kuamini kwamba engineers zangu kwenye upande wa hii class wako fresh na wamefanya kitu ambacho kiko poa. So trading, buying and selling cryptocurrencies, you buy once coin ziko katika low price, then we go sell once coin ikiwa imeweza kupanda. Na sehemu ambayo tunaweza kutrade lazima tu tumeweza kuingia kwenye cryptocurrency exchange mbalimbali ambazo zinakuwezesha kuweza kubuy na pia kuweza kusell. So this is how we do. Yeah, so niweze kusonga mbele haraka haraka kwa sababu vitu ambavyo naviongea hapa sasa hizi ni vitu ambavyo vyote viko kwenye class mbili zilizopita, na naamini baada ya kumaliza mtiririko wa hizi class kila mtu ataweza kuwa trader mzuri sana, kwa sababu tutakuwa tumeweza kucover kila kitu, na kama ninavyofanya na kwa najitahidi kutoa basic zaidi, yani kutoa vitu vya muhimu vote ili tuweze kutengeneza real traders, tuweze kutengeneza real traders. So class yetu ya leo tulianza, naomba kwanza kabla tujaenda kwenye steps tuweze kutambua utofauti wa trading. Trading zinatofautiana pia. Trading zinatofautiana, yeah. Kwamba in cryptocurrency trading bado kwenye hizi exchange, unapoingia kwenye exchange husika, process nzima ni kubuy na kusell, kwamba you buy once coin iko chini, unakuja kusell coin ikipanda, the aim is to maximize profit. Lakini kwenye hizi exchange pia wana mifumo mbalimbali ambayo itakuwezesha kutrade. Yeah, itakuwezesha kutrade. So kuna types or kind of trading, and kama tunavyoweza kuziona hapa, the first one is known as spot market trading au inaitwa spot trading. The second is margin, ni margin, sio margin, ni margin trading, and the last one is future trading. Kwa hiyo ukienda kwenye cryptocurrency trading exchanges kuna market tatu, kuna spot market, kuna margin market na pia kuna future market. Lakini sisi tutaweza kufocus zaidi na spot market kwa sababu spot market ndo market ambayo tunafocus nao kwa saizi. Lakini out of this spot market tuko na margin trading pia ambayo nimeweza kuiongea huko, ni sio margin, ni margin trading. Tuko pia na future trading. Hapa ni Binance Future, lakini kila exchange ina option ya future market. Ila nimependa kutumia zaidi info za Binance kwa sababu Binance ndo exchange ambayo tutaenda kuitumia katika kujifunzia. Kama nilivyoweza kusema kwamba exchanges ziko nyingi sana. So kama exchange ziko nyingi, sisi hatuwezi kudeal na exchange moja moja. Tunapata basic knowledge au tunapata ile knowledge kwenye exchange moja, then ile knowledge tunaenda kuiconvert kwenda kwenye exchange zingine zingine. So aina za trade ziko hizi tatu. Kuko na trade ambayo inajulikana kwa jina la spot trading. The second one is margin trading. It's not margin. Hii hapa G ipo. Yeah, so ni margin, it's not margin, ni margin trading. And the last one is future trading. Kuna mtu ameuliza class imeanza muda gani? Class imejoin, class imeanza muda huu, lakini pia tulitoa muda wa class kwanza, ilikuwa ni saa 2:15. So mtu yote ambaye atajoin mbele kwa sababu sitaweza kurudia kwa sababu niko na shughuli zingine za kufanya. So aina trading ziko tatu: spot, margin na future. Nilikuwa na uwezo wa kwenda moja kwa moja kuelezea what, yani how we do trading sasa as a steps of trading, lakini ilikuwa changamoto endapo unaingia Binance unakutana na kitu kimeandikwa, unakuta kuna kitu kimeandikwa, let's say kuna kitu kimeandikwa future market, unabaki unashangaa what is this? Na pia unaweza ukafanya makosa instead of trading in spot market ukaenda kwenye future market ukatrade na ukawa liquidated, kwa sababu future market tunasema hii ni market ambayo iko na tunasema ni kama margin trading ambayo inakuwa iko na issue za liquidation. So utakapofanya mistake unaweza kuwa liquidated. Sipendi sana kuongelea hizi kwa sababu nitakuwa naingiza kitu kipya, ila nitakuja kuzifundisha. Nitakuja kufundisha future trading on future, nitakuja kufundisha margin trading on future pia. So ziko tatu: spot trading au inaitwa spot market, margin trading au margin market, na pia mwisho ni future market. Hizi ni trade ambazo kila exchange inazo, lakini sisi tutafocus kwenye spot market, lakini licha kufocus kwenye spot market pia tutatumia zaidi Binance.com as the exchange. So Binance.com ni one of the exchange hapo tutaitumia and the biggest one. Yeah. So we'll focus on spot trading first, then other kind of trading. Kwamba tutafocus kwenye future trade, zitafuata zingine, and we will use Binance exchange and this will help you to do in other exchange too. Kwamba tutatumia exchange yetu ya Binance, lakini after I use this one Itakuwezesha kutrade kwenye exchange zingine pia. Kwa tunatumia kama mfano kwa sababu ina kila kitu ambacho trade exchange nyingine zote inazo, lakini pia tutafocus kwenye spot trading kwa sababu spot trading ndo key. Spot trading tunasema hii ndo key sasa ya other trading, kwa sababu bila trading nyingine huwezi kujua pia, kwa sababu hata conversion ya kawaida kabisa ya Bitcoin kwenda kwenye coin nyingine, that is spot trading ambayo inafanyika kwenye spot market. So we always live in spot market. Hata ukienda dukani kama nilivyotoa mfano jana, unakwenda na hela kwenda kununua kitu, mnachokifanya pale ni spot trading, kwa sababu kunakuwa kuna issue yote ya leverage, ya kunakuwa kuna leverage, kunakuwa kuna issue yote ya margin hapo katikati. Kwa hiyo ni spot trading. So spot trading ni trading ambayo iko safe na pia iko katika maisha ya kawaida kabisa. Hata maisha tunaishi kawaida ni spot. Yeah. So tutaenda kuangalia kwenye upande wa Binance Exchange. Kama nilivyosema, tutatumia Binance kama ambayo itakuja kuwa kama class kwa ajili ya exchange zingine zingine pia, ya kama unavyoweza kuona hapa. So tunaenda kuangalia what are the basic steps of cryptocurrency trading, lakini basically focusing or based on spot trading kama nilivyosema, ni spot trading. So the thing to remember or to note ni kwamba spot trading is a key to all other kind of trading. Nimesema hili kwamba spot trading ndio inaweza kukupa, inakuwa ni key point ya kuwezesha wewe kuweza kutrade kwenye exchange nyingine yoyote ile pale, I mean kwenye aina nyingine yoyote ile ya market, yeah. So this is how we do. Yeah, so there is nimeandaa five easy steps za kuwezesha wewe kuweza kutrade cryptocurrency trading kwenye upande sana sana kwenye upande wa spot trading. So nimeandaa njia tano au hatua tano ambazo zitakuwezesha kuweza kufikia kwenye hatua ya kutrade. Step number one ni learning, ni kusoma, ni kujifunza. Sijapenda kuelezesha hapa kwa ambazo nimeorodhesha ni nne. Kwa step number one is learning or knowledge or classes, kwamba lazima ujifunze. But mfano kama tulivyoweza kujifunza siku mbili hizi kuhusiana na trading kwa ujumla, that one is knowledge. So now tunaenda kwenye hatua zingine ambazo zinafuatia. So step number one, lazima uweze ukisha umesoma, kwa sababu licha ya capital ambayo unafikiria kuingia nayo kwenye market, capital ambayo ina nguvu zaidi ni capital ya knowledge. Knowledge is a key, bro. Knowledge is a key, my sister. Yeah. So step number one is learning or training or classes, because this is the only key ambayo itakuwezesha kufanya vitu vingine vyote. Step number two ni creation of your account. Baada ya kuwa umechagua account yako husika kwamba nataka kutrade kwenye Binance, basi utatakiwa kuweza kucreate account yako ili uweze kutrade. Lakini kumbuka utaweza kucreate account kutoka kwenye ile pale key step ya knowledge. So ndio maana nimesema knowledge ni key step ambayo kila mtu lazima awe nayo. Baada ya hapo utaweza create account. Kwanza kabisa utachagua, mfano sisi hapa tumechagua account, I mean exchange ya Binance. Kwa hiyo tutakuwa na jukumu la create account kama step inayofuatia. Step number 3 ni ya muhimu sana. Juzi nilikuwa nimeongelea juu ya secure your account. Kwa hiyo utahakikisha kwamba unafanya setup ya security account yako, na pia mfano kuna Google Authentication, lakini pia kuna tunasema unaweza ukaweka phone verification, unaweza ukaweka na security zingine mfano kama email verification, kuhakikisha kwamba account yako inakuwa iko safe. So step number 3 is set up the account security, ni ya muhimu sana. Step number 4 ni issue ya kudeposit capital yako. Sasa umeshapata somo lako ambao ni step number 1, umesha create account yako, yes, na pia umeweza kufanya some survey kuweza kujua how to deposit and other stuffs. Step number 3 is deposit your capital, in which itakuwa una nafasi ya kuchoose any cryptocurrency coin ambayo unataka kufund. It's not recommended kwamba lazima ufund Bitcoin, lazima ufund Ethereum, lazima ufund USDT, lazima ufund Ripple. Unaweza kufund coin yoyote ambayo iko kwenye exchange husika, kwa sababu itakapofika kwenye exchange husika itaweza kuonyesha conversion ya value yake na thamani kiasi gani. And step number 5 and the last one is trading. This is now a process. Unaweza kuanza kutrade moja kwa moja. So nahisi hapo tumeweza kuelewana vizuri kuonyeshwa step. So in case of Binance, you will be able to download the Binance app from Google Play Store au App Store, lakini pia utaweza kudownload kwa issue ya window yako pia, kwamba wako na desktop version, kwamba tumechukulia Binance kama exchange yetu ambayo tutaitumia kwa ajili ya kujifunza cryptocurrencies.
Yeah. So baada ya kuwa tumechukulia Binance kama exchange ambayo tutaweza kutumia kujifunza na pia tutaitumia hata kwenye kutrade kwa sababu ndo ambayo inafanya vizuri kwa saizi. So Binance wako na app unaweza kuidownload, iko kwenye App Store kwa ajili ya watu wanaotumia iPhone, lakini iko pia kwenye Google Play Store kwa watu ambao wanatumia Android. So as I said kwamba we use Binance, though kuna baadhi ya exchange zinakuwa hazina app version. Kwa sio kila exchange utaenda kutafuta application yake kwenye Google Play Store au kwenye App Store utaikuta. Kuna zingine utakuta ziko kwenye Google, kwenye Android peke yake, zingine ziko kwenye iPhone peke yake, zingine hazipo kabisa sehemu yoyote, unatumia browser, unatumia browser as option kwa kuandika link husika na kuweza kufungua. Kwa hiyo Binance iko na option zifuatazo: unaweza kuifungua kwenye browser, lakini pia unaweza kuidownload kwa App Store ambao watu wanatumia iPhone, unaweza kuidownload kwa Google Play Store wanatumia Android, lakini pia iko na desktop version. Unaweza kudownload application kwa nayo kwa ajili ya laptop yako au desktop yako, yes, I mean kwa ajili ya kompyuta yako. So hivi ndivyo inavyokuwa, hivi ndivyo Binance ilivyo. So kama tunavyoweza kuona hapa, huu ni mfano wa hii ni Binance ambayo inapatikana kwenye App Store kama unavyoweza kuona, una download kwa ajili ya watu wa iPhone au Apple, lakini unaweza kudownload kwa ajili ya Google Play Store kwa ajili ya watu wanaotumia Android. So as I said kwamba kwa kesi ya Binance apps zipo, ukiandika tu Binance unakuja unaiona, unaweza kudownload. Logo yake inaweza kuwa kama unavyoweza kuona hapa, lakini inakuwa na rangi ya njano, yeah. So this is how we do. Kwa hiyo hadi kufikia hapo sasa, nitaomba twende moja kwa moja kufuata step zetu, na link ambayo tutaweza kuitumia ni kama unavyoiona hapa. Here we go now on binance.com ambayo ni www.binance.com, au tukiandika tu binance.com kwenye browser yako itaweza kufungua. Kwa hiyo ni step nyingine ambayo tunaweza kuendelea nayo. Lakini kwa watu ambao tunataka kudownload Binance application, hakikisha inakuwa na hii hapa logo ambayo inakuwa na hichi kilogo cha njano hapa kote kwenye App Store inakuwa na hii logo, lakini pia kwenye Google Play Store inakuwa na hii hapa logo. Yes, kwa hiyo utakapo search hakikisha unakutana na kitu cha aina hii kuhakikisha kwamba uko safe. Usisahau pia kutufuatilia kwa Instagram as cmx_trading kwa ajili ya kupata update mbalimbali. So as I said, here we go. Now tunaweza na muda huu sasa nitaweza kwenda moja kwa moja kwenye browser yetu kwa sababu hapa natumia PC, tuweze kwenda kwenye browser, lakini pia kuna ile application ambayo nimeweza kuambia unaweza kuinstall kwa ajili ya desktop version. Swali mkuu, unapendekeza tutumie coin gani kutokana na experience yako, recommendation? Okay, huyu jamaa ameuliza coin ya kuweza kutumia kwa ajili ya kufund. Mimi ninavyoona coin tunaweza kutumia, lakini tunapenda zaidi kutumia USDT ambayo inakuwa ni constant. USDT ni coin ambayo inakuwa iko backed na dola, kwa hiyo yenyewe value yake inakuwa sawa sawa na dola. Hii itatusaidia hata kuweza kuhakikisha kwamba currency zetu au capital zetu zinakuwa against volatility, against market inapokuwa inaweza kuweza kuwa ina shake, inapanda na kushuka. Kwa hiyo ile pale tunasema dip and up ya market inakuwa iko affect. Ukifund dola zako 100 in term of USDT zinaweza kuwa ziko vile vile. Utakapoamua kutrade una trade, utakapotaka kutoka trade unarudisha kwenye USDT, yes. Lakini kama unataka kufanya investment ya ku hold coin fulani, basi unaweza ku hold coin husika ambao unahitaji kui hold. Though you can fund BTC too, unaweza kufund Bitcoin, unaweza kufund Ethereum, unaweza kufund BNB, unaweza kufund coin nyingine yote kama Ripple, kama DFGL, unaweza kufund coin nyingine yoyote. Once utakapofund ile coin, basi baada ya kufund unaweza ukaenda kuiconvert kwenda kwenye USDT ili iweze kukaa na value ambayo inakuwa iko safe, na maanisha ile volatility ya market inakuwa haiwezi kuku affect. Na mimi nimeweza kujibu swali lako vizuri sana. Yeah. Okay, nimeona hakuna kwa chat box hakuna nyingine yote. Kama nilivyoweza kusema, don't forget to follow us on Instagram and through cmx_trading. Yes.
So twende Binance sasa. Twende Binance, ngoja niende kwa browser yangu. Okay, this is Binance now. Kama unavyoweza kuona hapa nimeweza kuandika binance.com, na baada ya kuweza kuandika binance.com ambayo nimetoa kule kwa website, imeweza kufunguka na imeweza kufika hapa ambapo imefikia muda huu. So baada ya kuwa nimeweza kuingia kwenye Binance yangu, kinachofuatia hapa, kitu ambacho kinaenda kufuatia hapa, nitaenda kuelezea juu ya step ya kwanza, step number 1 ya creation of account. Nitaenda kuelezea juu ya step number 1 ya creation of account. It's very easy kama utakavyoweza kuona hapa jinsi ninavyoweza kuelezea. Yes. Okay, juu ya option ya creation of account inaenda kama ifuatavyo. Ukishafungua binance.com, www.binance.com itaweza kufunguka kama hapa, lakini kishafunguka kwa desktop inakuwa na muonekano huu. Kwa wanaotumia simu pia kuna view utaweza kuiona, lakini wanaotumia simu is better moja kwa moja ukaweze tu kutumia, is better moja kwa moja ukaweze kutumia ukaweze kudownload, itakuwa imekaa poa zaidi pia. So kinachofuatia baada ya kuwa wamefungua browser yako, hapa mbele kuna neno limeandikwa download. Ukiklik download hapa inakuwa inakuwezesha ku download. So ukishagusa download, then unashuka chini unaenda kwenye more downloads option. Ukiklik itaweza kutupeleka sehemu ambayo nilikuwa nawaambia kila muda kwamba tunakuwa tuna option ya kuweza kudownload kwenye view tofauti tofauti application yetu ya Binance. Kama unavyoweza kuona kwa iPhone inaweza kuonekana kama hivi, kwa simu inaonekana kama hivi. Kwa ujumla unaweza kuipata kwa Google Play Store, unaweza kuipata kwa App Store, kwa Google Play Store, lakini unaweza pia kudownload ile pale APK file kwa ajili ya kuweza kuinstall manually kwa zile simu ambazo zinakuwa zinasumbua kwenye Google Play Store. Yes, kwa Android unaweza kutumia, lakini kama haitoshi, this is desktop version kama unavyoweza kuiona. Yes, kwa Linux kama unaweza kuiona, kwa macOS, kwa Windows, lakini pia na kwa Windows zile za zamani zote unaweza kudownload application yako na itaweza kufunguka hivi. Na kama unavyoweza kuona nikienda kwa PC yangu ninayo pia ambayo ni hapa kama unavyoweza kuiona inakuonekana sehemu husika hapa. This is Binance application. Kwa hata mimi pia nimedownload Binance application. So twende kwenye hatua yetu ya kwanza kabisa ya kuweza kufungua akaunti yetu. Kwenye upande wa application nimeweza kuonyesha vizuri. So nitarudi tena Binance Home. Once ukifungua Binance yako itaweza kufunguka kama unavyoweza kuiona hapa. Once kishafunguka, kitu ambacho kitafuatia tutaenda kwenye kuregister. So kwenye issue register kuna neno register tumeona hapa, tunaweza kufungua akaunti yetu au kuna kama unavyoona hapa, kwa uta click popote. Baada ya click register utaulizwa credential information zifuatazo. Jambo la kwanza atakuuliza email yako. So mimi nitaandika email yangu hapa, mfano kama naweza nikaandika tu this one. Yes, 369@gmail.com. Baada hapo itanitaka niandike password yangu. Yes. Utakapobonyeza show it means password yako itakuwa inaonekana. Utakapoacha hivi itakuwa haionekani. So nitaandika password yangu kama ifuatavyo. Yes, nimeshaandika password yangu, lakini pia nita hapa kuna hii terms na condition kwamba I have read and accept, kisha kwamba hapa kunakuwa kuna hii tick ambayo imekaa hivi. Baada hapo uta click on create account. After you click create your account, itakuja hii puzzle question ya kuweza kusolve to make sure that you are not a robot. Kwa hiyo utakuwa na jukumu la kuidrag. Hii itakuwa inakuja kila wakati kwenye login and other stuff, inakuwa iko kama hapa hivi. Kwa hiyo utakuwa na jukumu la kuidrag uweze kuja kuifit hapa ambapo kuna hili gap. Hii naamini kitu ambacho kinaeleweka. After all itaweza kukubali kama unavyoweza kuona. Baada ya kuwa umemaliza hizi credential, itaweza kukutumia verification message, I mean verification code kwenye email yako. Kwa hiyo utarudi kwenye email yako. Mfano mimi naenda kwenye email yangu this time. Nikishaenda kwenye email yangu kwa ajili ya kuipata kodi husika, basi okay, let me go. Okay, lakini pia unakuwa na option ya kuresend. Mfano hapa kama unaona zijaja muda mrefu, hizi second zikisha unaweza ukaresend. Ina maana kama zijaja unaweza ukaresend. Huku kwangu zilizokuja ni hizi hapa 03 2243. Baada ya kuwa nimeweza kuziingiza basi okay, your email verification is wrong. Okay, sawa, kuna Kuna namba nimeikosea hapa. Ngoja, ngoja. Okay, sawa. Kama nilivyoweza kusema, unakuwa na option ya kuresend pia. Kwa mimi naweza nika request resend. Once nikisha request resend, kitakachofuatia ina maana kwamba email itaweza kutumwa tena, hii code itaweza kutumwa tena kwenye email yangu. So inakuwa inachelewa kidogo, ni vitu ambavyo vinatokea. Okay, naona email yangu inaweza kuchukua muda mrefu kuweza kuja. I don't know what the issue, lakini naamini kwako naamini itakuwa iko fresh kabisa. Kwa mtu ambaye anafungua itaweza kufika. Naamini mimi nachelewa kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nataka kufungua account, lakini nikakumbuka nilikuwa nataka nifungue tu account kwa ajili ya kuweza kuonyesha how it work, lakini nikawa nimeacha kwa sababu ya kuweza kusaidia kuweza kufanya kitu hatua kwa hatua ili kila mtu aweze kuelewa. Okay. Sawa. So ukishakuwa email yako imeweza kufika kwa email, ikishakuwa imeweza kuingia kwa zile kodi zikishakuwa zimeingia kwa akaunti yako, kwa email yako, kitu ambacho kitafuatia utakuwa na jukumu ya kuweza kuja la kuweza kuziingiza hapa. Mfano kama iliyoingia kwangu mara ya kwanza ilikuwa ni 303 2243. Hii ilikuwa ni ya kwangu ambayo ilikuwa imekuja mara ya kwanza. Yes, lakini imekubali this time. Okay. Kwa hiyo zile kodi baada ya kuwa zimekuja kwenye akaunti yangu, basi nimeweza kuziingiza kwenye email yangu na zimeweza kuaccept kama ulivyoweza kuona hapa. Kinachofuatia na back home kwa ajili ya kwenda kulogin. Sasa ukishakuwa umecreate account yako, hatua inayofuatia kwa muda unaofuatia for the next time ni kwamba unakuwa na jukumu tu la kuweza kulogin kawaida sasa, kwa sababu muda huo unakuwa umesha create account, so unakuwa unaenda kwenye sehemu ya kulogin hapa, kisha unachagua by email, kwa sababu kama ulifungua account kwa email ukienda kwa mobile then itaweza kukusumbua sana. So nitaweza kuingiza hapa Jimmyjah ambayo ni hapa. Password yangu pia nitaweza kuingiza. Yes. Basi baada ya kuingiza email yako na password utaweza kulogin. After did login, baada ya ku request login kama ilivyokuwa kawaida, itakuletea pia puzzle ya kuweza kuifit hapa, unaweza utaidrag pia kama nilivyosema inakuja kila muda. Baada ya kuidrag, okay, incorrect username or password. What is this? Okay. Ukikosea password itaweza kuambia kama ilivyoweza kuniambia mimi. Let me try again. Okay. Collect username or what. Mara ya mwisho. Na once itakapokuambia unakosea, una option au una nafasi ya kuweza kureset pia password. Una nafasi ya kuweza kuforget password na kuweza kureset. Ni kama ilivyokuwa tu sehemu zingine ambazo tumeweza kusign up, mfano kama tunatumia mitandao ya kijamii and what. Okay, una option pia ya kuweza kuforget password hapa. Once ukisha forget password, okay, wanakwambia tutakutumia code, lakini pia watazuia sio kwa masaa 24 uta accept hapa. Baada ya ku accept uta click uta drag puzzle yako. Hii ni kwa mtu ambaye sasa alisahau password tena. It's better kwa kuwa hii imekuja kwa sababu inaweza kutusaidia pia, inaweza kutusaidia ili mtu ajue next time anafanyaje. Kwa hiyo baada ya kuwa ume request ku reset password, itakudai email, utakuja kuandika email yako hapa 9@gmail.com kama unavyoweza kuona hapa. Baada ya kuwa umeingiza, then utasubmit. Please get the verification code. Okay. Sorry, kuna ile kodi ambayo inakuwa imeweza kutumwa kwenye email yangu, ni same same email yetu tuliotumia ilikuwa ni hii hapa. Hii ni email ya kwangu mimi. Wewe sasa utaweza kwenda kwenye email yako ambayo ulitumia kwenye ku sign up, then utakutana na zile code. Utakutana na zile code, basi utakuwa na jukumu ya kuweza kuja kuziingiza hapo kwa ajili ya kureset password. Na once ukishaziingiza itaweza kukuletea option ya wewe kuweza kureset password yako. Ndicho ambacho utatakiwa kukifanya au ndicho ambacho kinakuwa kinafanyika once unapotaka kusign up na pia unapokuwa unataka kureset password yako. It's very easy easy kama ulivyoweza kuona hapa. So nitakachokifanya nitaenda kulogin kwenye account nyingine ambayo ipo tayari ina exist. Then hapa nitaishughulikia baadaye tuweze kuendelea na class. So nimeona kuna message kwa chat box, naomba kujua kuhusu referral ID. Okay, kwenye ID mkitaka mtaweka kwangu, nitawatumia kwenye group kwa sababu mtaweka tu kwangu haina shida, sababu mtakuwa mnani bless pia. Sole mkuu unapenda tutumie? Okay, sawa, nishajibu. Mtu ameuliza kuhusiana na kwenye sehemu ya referral ID, nitawapa, haina shida, suppressing nitaweza kuwapa. So mimi nitaweza kulogin. Tuseme sasa umeshafungua akaunti yako. Baada ya kufungua akaunti yako ulishaweka verification zako na kila kitu kimeweza kukaa sawa. Nitatumia tu hii ambayo ina exist hapa, then niweze kulogin kawaida. Hii ni jimmydemo@gmail.com, nilitumiaga siku moja nilipokuwa nafanya training pia ni kwa ajili ya kufundishia, so nimeona imeweza kujifill hapa, it's better nikatumia tu hii. Okay, wanataka niweze kuconfirm kwamba kuna new device ina request ku login. Let me wait for the code. Sijajua kuna shida gani leo kwa upande wa Binance kwenye issue ya kutuma code. I don't know what's wrong. Let me see what the issue here. Dakika moja. Okay. Nisi nimeshapata. Okay. So baada ya kuwa umeingiza email yako kwenye kulogin kama kawaida, itakudai pia moja kwa moja utafanikiwa kulogin baada ya kuwa ume drag ile puzzle na kuweza kuifit, lakini kwangu mimi imekuwa inanidai tena verification kwa sababu sijatumia hii email zaidi, sijatumia email mara nyingi kwenye, sijatumia hii account kwenye PC kama nilivyoweza kusema kwamba hii account nilifungua tu kama demo vision kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu ambao walikuwa wanahitaji kuelewa trading kwenye darasa moja ambalo limeweza kupita huko nyuma. So moja kwa moja tutaweza kuendelea. Baada ya kuwa umefanikiwa kulogin kwenye akaunti yako, kuna account nilikuwa sipendi kuilogin hapa, lakini okay, let me just do, acha tu login hiyo account. Kulikuwa na some account nilikuwa sipendi kuzilogin hapa, let me just login device. Okay. Nahitaji kulogin account ambayo ina fund kabisa. Naangalia account gani ambayo ina fund niweze kulogin toka mwanzo kabisa. Sijajua Binance wana shida gani leo kwenye kutuma hizi verification, kwa sababu zote zinakuwa haziwezi kuingia kwangu kwa wakati, and this is a challenge. Lakini as I always say kwamba changamoto isitufanye tuka give up, we have to keep pushing, and here we go, keep pushing. Yeah. So baada ya kuwa umefungua akaunti yako ya Binance, kitu ambacho kitafuatia kingine utaweza kulogin kwenye akaunti yako, Na once ukishakuwa umelogin kwenye akaunti yako, moja kwa moja itaweza kukupa options zingine ambazo zinafuatia. You insert the email and place send code. Oh, then anakutumia code what. Okay, let me try this the another account ambao najua iko active, lakini I don't know. Hii ni nyingine pia. This is another demo account. Okay, ninaposema demo account ni kwamba mimi nilizifungua tu kwa sababu niweze kunote kwamba hii account ni kwa ajili ya kuweza kufundishia na sio kitu kingine ambacho kilikuwa kimeweza kutokea. Niliposema demo account isije ikajulikana kama zilivyokuwa zile demo account za kwenye forex, isije kawa kama ilivyokuwa demo account ya kwenye forex ambayo inakuwezesha kutrade bila fund. Cryptocurrency sasa inaga demo account. You have to fund then trade. You have to fund then trade. There is no way ya kusema kwamba unaweza ukatrade cryptocurrencies pasipo kuwa na fund, kama mfano kama ilivyokuwa kwenye forex, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo kwenye forex unaweza ukafungua account then ukaenda kwa broker akakufund zile pale pesa ambazo sio za kweli ili uweze kufanyia mazoezi. Kwenye upande wetu sisi jambo aliko hivyo. Nimejaribu tena ku request hapa email verification code, ngoja nione inavyoweza, nione itatake how much kuweza ku arrive, kwa sababu nilikuwa napenda tuweze kwenda pamoja zaidi ya. Still there is a challenge kupata hizi code. I don't know what's wrong with Binance today. Sijui kuna shida gani na Binance kwa siku ya leo. I don't know. I don't know. I really don't know. Kodi zinagoma kuja. So hapo anasema zimesend. Kwa hiyo kitakachofuatia baadaye zitakuja kuingia kodi nyingi sana at the same times kwenye simu yangu. Zitakuja kuingia kodi nyingi sana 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 kwenye simu yangu. Ndicho kitu ambacho nakiona hapa, kwa sababu hizi zote ambazo zinagoma this time zote zitakuja kuingia at the same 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 time. Okay. Imegoma. Let me try another way ili tuweze kuhakikisha tunafanikisha hili jambo letu, tuhakikisha jambo letu linaweza kuwa succeed for 100%. Yeah, so out of Binance, lakini pia jana nilisema kwamba kuna exchange zingine pia ambazo zipo. Kuna exchange zingine ambazo zipo, lakini for us tutaweza kuangalia kuhusiana na issue ya nani? Ya Binance, kutokana kwamba tumesema tutatumia Binance kama mfano kwa sababu kadhaa ambazo nimeweza kuzimention hapo. Let me try jimmydemo@gmail.com. Same, same, okay. Let me try this one now. Ngoja nijaribu hii tena. Binance akakubali this time. Let me try kama najaribu kuforget account password, enter the account detail to reset. Enter the account, okay. Let me enter the email 369 gmail.com. Yes, equal right. The next step. Let me try the puzzle. Easy. Hii inaweza kusaidia pia kwa watu ambao watakuja kukutana na hizi changamoto huko baadaye, wataweza kujua waanzie wapi. Kwa hiyo inaweza kuja kama mbaya, lakini ikaja kuwa msaada sana kwa upande wetu kwa baadaye. Ndicho kitu ambacho unaweza kukiona. Still I don't receive the still siwezi kupokea bado ile nanilio ile option ya kuweza kureset. Kutakuwa kuna shida leo kwa upande wa Binance. Aima. Bro, nimerefresh sana, nimerefresh sana. Jamaa amesema kwamba ndugu, nilikuwa naomba kuuliza somo la jana, ulisema unaweza kubuy currency nyingine alafu ukauza kwenye currency nyingine hapo. Bro, that is the trading. Hiyo ndio trading yenyewe sasa, ndipo tunapoelekea. Kapitia tena class ya jana utaweza kuelewa vizuri. Hiyo ndio maana nzima trading. If there is no option of buying currency and exchange it against another coins, inakuwa it makes sense. Okay, let me log in.
Kuna account zangu sitaki kuzilogin honestly, kwa sababu sitaki kuzilogin kwa sababu tunasemaga money is privacy. Zina fund, sitaki kuzilogin kabisa. Let me try to check account ambayo itakuwa ina fund for currently. Kuna account sitaki kuzilogin kabisa kwa sababu hizi account ziko na fund. Kwa hiyo kwa kuwa ziko na fund sitaki kabisa kuzilogin because money is privacy, bro. Let me try this now. Najua, I don't know, itakuwa ina fund kama sikosei. Let me try this. I don't know kama itakuwa iko sawia. Let me try this. Okay. Okay, send the code. Still bado zote zinataka code. Still bado zote zinataka code vile vile. Okay, it's better of this imeweza kuja code hapa kwa sababu pia ime detect new device, maana mimi huwa na trade sana kwa kutumia simu. Always siku zote na trade kwa kutumia simu. Lakini pia hapa niko kwenye incognito, kwa hiyo kila unapokuja lazima itambue kama new device. 36, I mean 3 9 3 3 4 4 3 9 9 1 6 itataka Google Authentication. Sasa tulivyokuwa kwenye hatua yetu nyingine, tulivyokuwa kwenye hatua miongoni mwa zile hatua za kuweza kufanya setup ya account yetu, tumeona kulikuwa na option ya setup ya security, example Google Authentication. Mimi kwenye account yangu siku zote nimeset, na ndio maana nilikuwa sitaki kutumia hizi account, nilikuwa sitaki kutumia hizi account kwa sababu nilikuwa sitaki kutumia hizi account kwa sababu tayari ziko na kila kitu. Nilikuwa nataka nitumie account ambayo ni fresh kabisa, najua haina hivi vitu tuweze kuelekezana, lakini sio mbaya, tutaelekezana na kila kitu kitakuwa alright. So Google Authentication hapa nitaenda kucheki kwenye simu yangu, then nitaweza kuingiza hii kodi ambayo inaipata kwenye simu yangu kwa muda huu. Kama nilivyosema, inakuwa inabadilika sana. Then this one, after this then I submit. Okay, hii one of my account, lakini najua itakuwa ina fund, so it's good kwa ajili ya kuweza kuelekezeana, sawa. Lakini okay, ulisha create account yako, baada ya create account yako tuassume sasa hujafanya setup ya kitu chochote kile, tuassume hujafanya issue yoyote, lakini moja kwa moja umeweza kulogin. Tuassume hujafanya hata ile setup ya Google Authentication. So kinachofuatia ni issue ya security setup. Security setup kama kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kudownload application ambayo ni hapa, naomba nionyeshe jinsi inavyoweza kuonekana, inaitwa Google Authenticator. Unatakiwa kudownload ya application. Okay. Hii application inakuwa na muonekano kama huu hapo, unaweza kuiona hapa. Okay. This is Google Authentication. Naomba tuweze kuiona vizuri. This is Google Authentication ambayo utatakiwa kuidownload. Once ukisha download Google Authentication ambayo ni itakuwa na muonekano huu, iko kote kwa watu wanaotumia App Store, kwa wanaotumia Android wote wanaweza kuipata. Lakini ukishakuwa umeweza kulink na akaunti yako, itakuwa inakuletea namba kama hizi. Hizi namba zinakuwa zinabadilika, zinakuwa zinabadilika kila baada ya zinakuwa zinabadilika kila baada ya sekunde 30 mpaka dakika moja. Kwa hiyo advantage ya hii ni kwamba mtu akitaka kulogin kwenye akaunti yako itamrequest hizi namba. Kwa hiyo sasa kinachofuatia, kisha mrequest hizi namba, yeye atakapokuwa ana hizi namba au hizi Google Authentication, ina maana hawezi kulogin kwenye akaunti yako, hata kama akaweza kutamper kuweza kujua password yako na kuweza kujua email yako na taarifa zingine, lakini hizi taarifa zitakuwa hawezi kuzipata. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa inaweza kumtaka aweze kupata simu yako, aweze kuziangalia, then aweze kulogin kwenye akaunti yako. Lakini sometimes hata mtu atakapotaka kufanya withdraw pia same same itamrequest e authentication, ndicho ambacho kinakuwa kinaweza kutokea. Kwa hiyo authenticator kama application inakuwa na muonekano ambao ni huu hapa, unaandika tu Google Authenticator au Google Authentication au two factor authentication, vyote ambavyo utaona inafaa, inakuwa na muonekano kama huu. Once ikishakuwa na muonekano kama huu, ukishafanikiwa kudownload application yako na kuweza kuilink na simu yako, itakuwa hizi kama ulivyoweza kuona hapa, inakuwa ina countdown, inakuwa inahesabu kushuka chini.
Hii aka kaduara kanavyoisha hizi namba zinabadilika, kanaanza tena kanavyoisha namba zinabadilika. Kwa hiyo hii ni account 1, hii ni account 2, hii ni account 3. Huyu jamaa hapa ana account zaidi ya moja. Hii ni account 1. Kwa hiyo utakapotaka kulogin kwenye account A utatakiwa kuingiza hizi. Zikibadilika zitakuja zingine hapo. Utakapotaka kulogin kwenye account B utatakiwa kuingiza hizi. Muda ukiisha zitabadilika, zitakuja zingine. Same kwenye account C, D na kuendelea pia. Kwa hiyo kama tulivyoweza kuona hii inaishaishia kabisa. Kwa hiyo inavyoweza kuishia na maana hizi namba hapa hizi 3 6 4 2 8 2 1 8 zitabadilika. Mfano zinaweza zikawa 7 3 0 1 1 3. Baada ya muda zitabadilika, zinaweza zikawa 9 1 0 4 7 9. Zitabadilika kwa kila baada ya sekunde kadhaa zinakuwa zinabadilika, and this is au tunavyoweza kuona jinsi gani kunakuwa kuna umuhimu mkubwa sana kuweza kuisecure account yako. Okay, jinsi gani unaweza kuisecure account yako kwa kuweka hizi authentication. Kuna mtu amesema bro, I can't hear, siwezi kukusikia. Jibu ni kwamba hebu fanya mpango, cheza na device yako, maana watu wote tunasikilizana fresh. Bro, hapa cheza na device yako, maana tuna watu wengine wanasikia fresh. Bro, ikitokea umepoteza simu, okay, kwenye issue ya kupoteza simu, naomba nijibu swali kama ifuatavyo. Utakapokuwa unafanya setup ya hii account yako ya Google Authentication, kuna vitu vya msingi sana vya kuweza kuvizingatia. Je, ni vitu gani? Ukisha download application yako, kitu ambacho kitaweza kufuatia utakapokuwa unataka kulinki account yako, kunakuwa kuna code, kunakuwa kuna backup code wanakuwa wamekupa. Zile backup code utakuwa na jukumu la kuweza kuzitunza ili kesho na kesho utakapotokea umepoteza simu yako, unaenda kuchukua zile backup code, unaweza kulilink tena simu yako kwa mara nyingine. Okay, Google Authentication backup code, let me try to write here, niweze kuonyesha zinakuwa zinaonekanaje kama unavyoweza kuona hapa. Okay. Kila unapokuwa unafanya setup ya account yako, mfano mzuri hii ni kwa Binance kabisa kama tunavyoweza kuona hapa. Unapokuwa unafanya setup ya account yako, kunakuwa kuna backup code unakuwa unapewa. Kila account inakuwa ina backup code za kwake. So kama kila account inakuwa ina backup code za kwake, wewe utakapofanya setup ya account yako utakuwa na jukumu ya kuzihifadhi. Mfano mzuri kama ukishakuwa umedownload. Okay, naomba niende step by step sasa tuweze kuelewana. Jambo la kwanza, ukishafungua account yako utadownload application ambayo ni Google Authentication. Baada ya kuweza kuidownload, utaenda kwenye sehemu ya kuset account yako, na tena hii ni kwa upande wa Binance kabisa. Ukishaenda kwenye kuset kwenye account yako, ukishakuwa umedownload, utapewa backup code ambazo ni hizi hapa. Huyu hapa za kwake amezificha. Hizi backup code ambazo hapa zimeanzia na WTX ngapi ngapi ambazo unaziona hapa hizi. Hizi zinakuwa na muonekano huu. This is a backup code. Kwa hiyo jinsi ya okay. Yes, na mimi tunaweza kusikilizana tena. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kufanya setup ya account yako, jambo la kwanza una download application yako. Jambo la pili ni kuhifadhi backup code yako. Hii backup code ukishahifadhi utaenda kuingiza kwenye simu yako manually, kwenye device yako ya Google Authentication manually, au kama usipenda kuingiza manually, basi utakuwa na jukumu la ukishaenda kuingiza hii Google Authentication yako, I mean hii backup code ukishaweza kuhifadhi, hii ndio itakusaidia kesho na kesho kutwa ukitaka tena kuweza kuienter au ukitaka kuweza kama kuirestore account yako authentication code yake endapo utakuwa idondosha simu. Kwa hiyo utakuwa na jukumu la kuhifadhi hii ikiwa na code pamoja na hizi backup code, au ukahifadhi backup code peke yake, hizi hapo utazitumia kuenter manually. Sawa eh? Au utakuwa na jukumu ya kuweza kuvihifadhi vyote viwili. Baada ya hapo ukishahifadhi backup code unaenda ku enable. Once ukisha enable sasa, ile device yako ambazo uliingiza hizi backup code uka add, itakuwa tayari na rotate, itaweza kukupa hizi namba, itaweza kukupa hizi namba mfano. Elewana taratibu, msipanic. Msipanic. Okay, Google. Okay, let's go here.
Hapa. Okay, kama unavyoweza kuona hapa, this is Google Authentication. Sawa eh? Nataka ni click kwenye, okay, nataka ni click hii hapa. Wakati utakapokuwa ulidondosha simu yako na una hizi backup code unazo. Okay. Ulikuwa umedondosha simu yako na baada ya kudondosha simu yako hizi backup code unazo. Sawa eh? Ambazo ni hizi hapa. Unazo. Utakachokifanya utadownload tena application yako ambayo ni hii hapa. Once ukisha download ita hapa hizi namba kutakuwa kuna namba hata moja. Utaklik alama ya kujumlisha. Once ukisha click alama ya kujumlisha hapa itakudai backup code. Sasa ukisha click alama ya kujumlisha utakuwa na option ya kuscan, kuna option ya kuscan ambapo utascan hii QR code, au kuna option ya kuenter manually. Kama ukisha click hapa alama ya kujumlisha itakupa option la kuingiza hizi backup code. Utakuja utaziandika hizi namba kama zilivyo, herufi ndogo kama ilivyo, kubwa kama ilivyo. Ukishamaliza kuingiza hizi namba utabonyeza neno limeandikwa add. Once ukisha click neno add, kitakachofuatia baadaye moja kwa moja utakuwa umeweza tena kurudisha akaunti yako, na utakapotaka kulogin kwenye akaunti yako ya Binance, pindi itakapokuuliza Google Authentication utaweza kuzingiza zile ambazo zitakuwa zinaonekana kwa wakati huo au wakati husika. So this is how is it is. Ni rahisi sana, ni rahisi, lakini najua kwa sababu ni kwa mara ya kwanza, lazima kuna watu watakuwa wamepata moto, yani lazima kuna watu watakuwa kama wana panic fulani kwamba da, sasa issue mbona ni ngumu? It's not ngumu bro, ni rahisi sana, ni rahisi sana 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 kama inavyoweza kuonekana. So this is kwamba jukumu lako la kwanza la muhimu zaidi ni kuhifadhi hizi backup code ambazo ni hizi hapa. Once ukishahifadhi hizi backup code, utakapo download application yako itakuwa na muonekano kama huu, itakuwa ni mpya kabisa. Utakliki kwenye kialama cha kujumlisha. Ukishakliki kwenye kialama cha kujumlisha, utakuwa na jukumu la kuingiza hizi backup code ambazo ulikuwa umezihifadhi hapa, ambazo ulizipata pindi unapofanya setup ya utakapofanya setup ya two factor authentication au Google Authentication kwenye simu yako, au inaitwa Google Authentication kwenye simu yako. Hii hatua lazima utaipitia. Then utakapoingiza hii utabonyeza neno add, na ukishamaliza kuingiza hizi kodi kuna neno add itakuwa linaweza kutokea. Litakapotokea neno add, moja kwa moja utakuwa umeweza kuistart tena authentication yako na itakuwa imefanikiwa kufanya kazi kama ilivyokuwa inafanya kazi zamani. Kwenye chat box kuna mtu anasema sauti kidogo mkuu. Okay, sawa, nitaongeza sauti mabosi, haina shida. Nitaongeza sauti ili tuweze kusikilizana vizuri kabisa pia as usual. So this is how we set up our two factors authentication. Sasa hapa tunakuwa tumeweza kuvuka ile step nyingine inayoitwa issue ya setup your account security. Hivi ndivyo unaweza kuset up your security sasa. Easy. Lakini kwa kuwa ni kwa mara ya kwanza itawatesa. Cha kukifanya, usipate kichwa moto. Download application yako ya Binance. Sign up. Once ukisha sign up, kila kitu kitakuja kitajiset chenyewe. Ukisha sign up, itakapokurequest unataka kufanya security, utachagua security, alafu utachagua Google Authentication. Kila ambacho nimekiprovide hapa, kila ambacho nimekiongelea hapa, mfano mzuri kama hizi backup zipo kwenye akaunti yako. Na muonekano ambao unaweza kuona hapa, ndivyo akaunti yako ya Binance inaweza kuonekana unapotaka kufanya setup ya security. Iko hivi hivi kama unavyoona hapa. Ila hizi hazitokuwa hizi, zitakuwa za kwako ambazo ni unique, kwa sababu kila mtu ana unique backup code. Kwa hiyo utazihifadhi, usije tu uka set up bila kuzihifadhi, kwa sababu once ukidondosha simu yako ambayo yenye Google Authentication au utaweza kulogin, lakini inabidi uzihifadhi kwanza, zipige picha, jitumie sehemu yote ambayo unaona ni safe. Kama unaweza kuziandika manually hata ukutani, kwenye ukuta wa nyumba yako ziandike, popote pale ziandike, ziweze kukaa ziwe safe. After this, now we are done about security issue. Kitu ambacho kinafuatia kingine ni issue ya deposit. Je, utawezaje ku deposit sasa? Kwenye ku deposit uta click hapa, ukishafungua account yako kisha login itakuleta sehemu kama hii hapa. Utakuja utagusa neno limeandikwa wallet. Neno limeandikwa wallet. Ukishagusa neno limeandikwa wallet, kuna option ya okay.
Ukishagusa neno ambalo limeandikwa wallet, utapata option ya kuweza kufanya deposit. So ukishagusa neno wallet, kwa hapa chini pameandikwa fiat and spot, kwa chini wameandika deposit withdraw, utakuja utaligusa. Once ukishaligusa ili neno, itakuja ita load, itakuletea page ambayo inaweza kufuatia. Hii page ambayo inaweza kufuatia itafunguka kama ifuatavyo, ndiyo ambayo itaweza kutupa details zetu za kuweza kulogin, I mean kuweza kudeposit. Sasa hapa kwenye kudeposit, hapa kwenye hii account na okay, hapa kwenye kudeposit sasa tutaweza kufanya kitu kifuatacho. Utaklik neno deposit, tayari imekaa kwenye deposit yenyewe automatically. Ikishakaa kwenye deposit, utakuja uta search coin ambayo unataka kudeposit. Mfano unataka kudeposit coin ambayo inajulikana kwa jina la, tuchukue mfano kama vile USDT ambayo ni hii hapa. Itakuja kama Ethereum utaandika S, itaweza kutokea. Kwa huku mbele kuna option ya deposit, withdraw. Kila coin ambayo unaona hapa ina hizo option mbili. Kama unataka XRP ambayo ni Ripple, au unaweza kaandika kabisa Ripple, R I Ripple. Ukija huku mbele kulia kuna option ya deposit, kuna option ya withdraw. Hivi ndivyo tunaweza kufanya deposit. Sasa twende kwenye upande wa kudeposit. Nilisema tutatumia USDT. Haina haja ya kuandika kwa sababu hapa kwangu imeonekana juu kwa sababu ina balance. Kwa hiyo nyinyi haiwezi kuonekana juu, basi utaandika USDT ambayo ni Tether ambayo inaiko backup na dola. Baada ya kuandika USDT utakuja utaklik neno deposit. Ukishaklik deposit itakuletea option ya kuweza kudeposit. Sasa nilisema kwenye cryptocurrencies unaweza kudeposit kwenye kitu kinachoitwa wallet address. Kwenye benki inaitwa account number. Sasa hapa chini kama ulivyoweza kuona, hii ndio wallet address ya kwetu ambayo tunaweza kudeposit. Lakini wallet address hii unaweza kudeposit kwenye mfumo ambao unaitwa ERC20. Naombeni mshike kama ilivyo, mtazidi kujua taratibu. ERC ina maana kwamba hii USDT iko kwenye mifumo mingi mingi. Kuna B, kuna E, BP2, kuna hii hapa BEP20 ambayo ni Binance Smart Chain, kuna ERC ambayo ni Ethereum system, then kuna TRC. Sasa kwa currently ERC ndo default one, lakini kwa kipindi hiki ERC imekuwa na fee kubwa sana, inafika mpaka dola 5 6 fee ya ku withdraw, kwa sababu mtu anayekutumia lazima atafanya withdraw, atakatwa fee. Kwa deposit ni free, lakini kule zinakotoka lazima zilipiwe fee. Sasa njia ambayo tunatumia kwa siku hizi nzuri ambayo ni cheap, ya kwanza ni mwishoni TRC. Kwa mtu akikwambia unaweza ukatuma cash, Jimmy na shida na dola 50, nakwambia zipo dola 50. Sawa bro, sasa tuna nakulipaje? Labda nilipe kwa M-Pesa, utanilipa kwa M-Pesa kutegemea na rate ambayo tutauziana. Baadaye ukishanilipa hela yangu utatakiwa kunitumia wallet address. Sasa mimi nitakwambia nitumie wallet yako ya USDT, lakini nitumie TRC. Nitakwambia nitumie TRC kwa sababu mimi nitakapokudepositia TRC kule sitokatwa, nitakatwa dola 1 tu, tofauti na ukinitumia ERC ambayo inakuwa inakaa default. Fee yake ni kubwa. Na tofauti pia na ukinitumia hii Omni na yenyewe pia ni kubwa. Sasa ambazo ziko cheap, napendekeza hizi kwa sababu ni cheap. Ya kwanza ni TRC ambayo iko under Tron network, na nyingine ni B2, ni BEP20 ambayo ni Binance Smart Chain. Hii ni free kabisa kwenye kudeposit, hakuna fee yoyote ile. Na muda zinavyoweza kuja kama unavyoweza kuona kwenye TRC inachukua dakika 1. Tukija kwenye hii BEP20 ambayo ni ya Binance yenyewe, hii ni urgently, haichukui kabisa muda wote. Yes. Lakini sasa nitakapokuambia nipe wallet ya bwana, nipe ya BSC ambayo ni Binance Smart Chain, utakuja kucopy hii. Utabonyeza hapa kwenye copy. Utakapobonyeza copy na kuja kunitumia kama ni kwa Telegram, mfano mzuri tunaweza tukaenda kwa Telegram, naenda tukutuma kwenye group letu. Mfano nikaja ile namba sasa, tuassume sasa huyu ndio Jimmy, unakuja sasa unanitumia. Pap. Once ukishanitumia hii wallet kwangu mimi itakuja. Ikishakuja kwangu moja kwa moja, ikishakuja kwangu hii wallet moja kwa moja mimi nitacopy hii wallet, then nitaenda kukutumia BTC ambazo unazihitaji. Hii ni group yetu ya Telegram by the way, inajulikana kwa jina la Cryptocurrency Mountain Community, ambapo Cryptocurrency Mountain ndio maana halisi ya CMX. So Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inakuwa inaweza kufanya kazi. So nitakapokuambia nitumie wallet ya Tron, utagusa kwanza kwenye Tron. Hii Tron utakuja tena utaclick kwenye neno copy, au unaweza ukacopy manually uka highlight then ukacopy, ni wewe. Lakini uzuri wake ni kwamba tumewekewa option ya kubonyeza tu hapa copy, then inaweza kucopy. Then utakuja tena kwenye Telegram, tufanye tuchukulie sasa kama hii ni WhatsApp yangu sasa. Utakuja utanitumia. Utakuja utanitumia. Uzuri wake pia nimekutana na swali huku mtu anauliza, na hisi pia anafuatilia darasa kwenye group yupo, anauliza unaweza toa coin kutoka local Bitcoin na kupeleka Binance? Jibu ni yes. Sasa tuchukulie una Bitcoin zako ziko local Bitcoin au ziko sehemu nyingine yoyote ile unataka kuzileta Binance, utafanya kitu kifuatacho. Utakuja hapa sasa. Kwanza kabisa tuassume utakuwa uko mwanzoni kabisa unataka kufanya deposit hapa una BTC. Sio lazima ufund USDT. Hapana, nilisema unaweza kufund coin nyingine yoyote ile. Sasa tuassume umelogin hapo unataka kufund BTC sasa. Unataka kufund BTC. Sasa kwa kuwa unataka kufund BTC, kitu ambacho kitaweza kufuatia ni kama ifuatavyo. Utakuja utaklik pia wallet. Utagusa wallet au click, unagusa wallet, then unakuja kwenye fiat and spot deposit and withdraw. Baada ya hapa itakuja itafunguka page ya deposit na withdraw. Ikishafunguka hii page ya deposit na withdraw, kitu ambacho kinakuja kufuatia kingine, utakuwa na jukumu sasa. Kwanza kabisa utatakiwa kuselect coin ambayo unataka kudeposit. Sasa huyu jamaa ameuliza in case of BTC, kwa utakuja hapo utaandika BTC. Ukishaandika BTC ambayo ni Bitcoin hii hapa. Sasa kuwa makini, kuna Bitcoin down, usije uka make sure usije ukakosea. Action ya kwanza kabisa BTC, then uta click deposit. Ukisha click deposit, BTC yenyewe ina utakachokifanya, naomba tu kwa Bitcoin fanya mpango wa copy to Bitcoin ya kawaida kama ilivyo. Usihangaike kuanza kubadilisha badilisha. Hizi zingine zitawachanganya kwa sababu kuna conversion zake ambazo ni kidogo ni complicated. Kwa kwenye BTC sasa utakopi wallet yako BTC. Once ukishakopi wallet yako BTC au uta highlight, utakopi manual kwa style kama hii. Once ukishakopi utakuja pia utakuja utanitumia pia. Utakuja utanitumia pia kama ilivyokuwa hapa. Pap. Once ukinitumia, hii ni wallet address. Mimi sasa nitaweza kutumia hii wallet address moja kwa moja kuweza kukufundia au kuweza kukutumia au kuweza kukufanyia funding ya currency ambayo ulikuwa unataka ambayo ni Bitcoin. Kwa hiyo kama una Bitcoin zako ziko kwenye local Bitcoin, ziko sehemu yote, utakopi wallet address yako husika, then utaweza kumtumia mtu ambaye anakuuzia, kama anakuuzia Bitcoin au kama ni za kwako mwenyewe, basi utaweza utakule utakapoenda kwenye local Bitcoin utafanya withdraw, ile withdraw itaweza kuingia kuja kwenye account. This is how we fund our accounts. Inaweza kuonekana ngumu kwa sababu ni mara ya kwanza, lakini naamini kila kitu kitakuwa alright. So hii ni kwenye desktop vision inaonekana kwa staili hii, lakini hapa mimi nimetumia browser. Sasa niliwaambia kabisa kwamba nina account na mimi pia nimedownload application yangu ya Binance, inaweza nikalogin. Kwa sasa kama hutaki kufungua fungua browser kila muda, nilisema kwamba Binance ana option ya desktop app pia. Kwa hiyo utakifanya uta click, utaifungua application yako, itaweza kufunguka. Itaweza kuload, then itaweza kufunguka. Mfano hii ya kwangu, okay. Kwa double click iweze kufunguka. Yes. So the app is here, kama ulivyoweza kuona hapa imefunguka. Baada ya kuwa imefunguka, okay, kitachofuatia nitaenda kufanya vitu vangu vingine. So nitaenda kwenye kulogin, nitaandika email yangu ambayo hii hapa inakubali tu gmail.com, then nitakuja nitaandika password yangu hapa chini. Yes. Baada hapa nita click login. Kama kawaida itaweza kuniuliza pia hii puzzle nitatakiwa pia kuidrag kuweza kuileta hapa. Once nikitaka kuidrag, kitakachofuatia kingine itanidai pia email code verification kwa sababu ni ime notice device mpya. Natumia VPN pia kwenye issue zangu out of VPN pia niko na napenda sana kutumia incognito, vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lazima itataka pia email ya kuverify, lazima pia nitaget a code ili iweze kuja. Na kama ilivyo ada kwa hapa chini kuna jukumu la kuweka pia Google Authentication. Kwa hiyo kama unatumia device moja, hii itakuwa ikuulizi kila muda. Inaniuliza mimi kila muda kwa sababu kama nilivyoweza kuwapa sababu za msingi tu kwamba nina kutokana na jinsi ninavyotumia laptop yangu. So this is 53 then 5 then 02. Baada hapa nitakuja kuingiza authentication yangu, nitaenda kwenye Google authenticator yangu, then nita 151 500 951 669. So baada hapo nita click submit. Once kisha click submit, application yangu itaweza kufunguka kama unavyoweza kuona. So this is desktop vision ya application ya Binance kama inavyoweza kuonekana, na ni nzuri sana pia, iko vizuri sana. Yes, as you can see. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwenye upande wa unaweza ukatumia kwenye upande wa unaweza ukatumia upande wa nanili wa browser as usual. Pia unaweza ukatumia upande wa app kama inavyoweza kuonekana hapa, ni nzuri kabisa, inavutia. Ila hii menu zake zimekalia kama unavyoweza kuona, menu zake zimekalia upande wa huku. Yes, as you can see, wale tunaikuta hapa, vitu vingine vyote unavikuta hapa. Yes, unakuja hapa mfano kwenye all unakutana kila kitu kwa wallet, kila kitu unakipata hapa. Yes, kisha unaweza kuendelea. So this is all about Binance application kwenye upande wa desktop vision. Lakini naomba nikamalize kitu kimoja cha mwisho kwa sababu tuko nje ya muda pia, juu ya issue ya how you can withdraw. This is how to withdraw. Okay, let me go now. Kuna chat box hapa. Naomba nimalizie kwanza kwa sababu tuna dakika kama 7. Tunaomba nimalize kwanza darasa, then nitakuja kujibu maswali. Nikisema nijichanganya hapa tunaweza tusimalize. Meeting ikaja ikaende ni automatically. Yes. So this is what about how we can deposit. Sasa umeshapiga profit zako. Umeshapiga profit zako. Baada ya kupiga profit zako unataka ku withdraw. Okay, let we go now. Nataka nifanye kitu kimoja kwa haraka haraka tuweze kuelewana. Kwa sababu Binance Chain ni free, let me do this thing. To assume sasa kuna mtu amesema, "Jimmy, nataka uniuzie USDT," nimwambia ninazo. Au wewe bwana Michael nataka, nakwambia Michael niuzie BTC, unasema ninazo. Okay, basi nini USDT? Sawa ninazo. Weka lipia, let's say kwamba tunafanya biashara kwa sababu tena tunajuana kwa mfano, okay? Lakini nakwambia bwana, this time bwana tutumie Binance Smart Chain ambayo ni hapa BTC kwa sababu ni free, utanitumia wallet hiyo fresh, haina shida. Nakuja hapa, nakuja, kumbuka inakuwa inakaa hapa. Yeye sasa kule atakopi kule, ataenda hapa atakopi. Baada ya copy sasa mimi ameshanitupia wallet ya tuassume sasa hii wallet address amenitumia kwa upande wa Telegram na hii wallet address ni hapa kama unaweza kuona hapa. Okay? Bwana Michael amenitumia address, nakuja na icopy. Nikisha copy address amenitumia WhatsApp, tuchukulie mfano, then nitakuja kwenye application yangu ya Binance. I mean nitakuja kwenye account yangu. Then nikishaenda kwenye account yangu, tuassume ilikuwa iko home kabisa hapa. Baada ya account kuwa iko home, mimi nataka nifanye withdraw. Nataka nifanye withdraw sasa kwa sababu tumeshafanya biashara, tumeshalipana, nataka nimtumie coin zake. Nitafanya kitu kifuatacho. Nitakuja hapa kwenye wallet, nitakuta hapa pia kwenye fiat and spot, withdraw and deposit kama kawaida. Sasa this time nitaenda kwenye currency husika. Nitaenda kwenye currency husika. Nikishaenda kwenye currency husika, mfano kama this time sasa tuko kwenye upande wa USDT. Nitachagua pia, nitasearch hapo USDT. Nikisha search USDT hapa kuna option ya deposit na withdraw. This time nita click withdraw. Nikisha click withdraw itaniletea maswali yafuatayo. Sawa? Eh? Cha kwanza nitatakiwa kuandika recipient address, mtu ambaye namtumia nitaandika address yake ambayo najitumia mwenyewe. Itaniuliza, je, unataka kutumia network gani? Kama nilivyokuambia, network ya TRX wanakata $1. Network ya hawa jamaa wanakata $28. Ethereum sasa wanakata $20, expensive. Kwa hiyo this is free. Ni 0.8. Okay, let me sacrifice this. Ni 0.8 dola. Nitakuja nita click, nitachagua network yangu bwana ni hii. Nikishachagua network yangu ni hii. Yes, confirm the what, sawa. Ah, jamani anacheza mambo ya survey na vitu vingine. Not sure. Okay, sawa. So nikishachagua network yangu itatakiwa the network for the safety fund please confirm again that network. Sawa, haina shida, ni BSC Binance Smart Chain ambayo nilikopi kule. Baada hapa nitakuja nitaandika amount ambayo nataka kutumia. Je, nataka nitumie dola ngapi? So nikiclick max maana yake nataka nimtumie zote nilizonazo.
Sasa mimi nitakitaka labda nataka nitumie dola 5 point. Sasa hapa itabidi nichague 5 ili apate 5, nitachagua 5.8. Hii 0.8 ni kwa ajili ya cover fee ambayo ni hapa. Kwa hiyo zitamfikia 5 kwamba atapokea 5, then nita click submit. Baada ya click submit, must be at least okay, wanataka minimum iwe 10. Kwa hiyo nitachagua 10.8 pamoja na fee ifike 10 kule. Then nita click withdraw. Baada ya click withdraw, then itakuja ita load, ikisha load itakuja Tron network, yes, address ni ile pale, then nitakuja nita click submit. Once ukisha click submit, itakuja itakuletea issue zingine za mwisho kwamba itataka ufanye email verification, Google authentication. Utakapo submit moja kwa moja itakuwa imeweza kumfikia mtu husika. So this is how you can do a withdraw. Yes. Step yetu ya mwisho ambayo inafuatia ni step ambayo inajulikana kwa jina la now we can step ya trading yenyewe kwa ujumla. Now we can start trading kwa sababu tumeshafanya, tumeshasoma, tumeelewa, tumeshafanya setup ya account yetu. Baada ya kufanya, tumeshafungua account yetu. Baada ya kufungua account yetu, sasa tunaweza kwenda moja kwa moja kwenye kuanza kutrade. Sasa ndicho ambacho kinachofuatia. And naomba niseme kitu kimoja, darasa ambayo nimetoa leo nitaitoa pia kwenye upande wa phone vision kwa sababu I mean phone device vision, kwa sababu hii nimetoa kwenye upande wa desktop na sio watoto wanatumia laptop. Na siku hizi watu wengi sana tunatrade kwa kutumia simu. Kwa hiyo kuna class kama hii pia inakuja kwa njia ya simu. Ina maana kuna tutorial itatengeneza kwa njia ya simu ili tuweze kuona moja kwa moja. Nitaweza pia kui-upload ili kuhakikisha kwamba mnaweza kufanya poa. So this is how we do. Muda wetu ni mchache, tuna dakika 2 za kumalizia kwa sababu niliset meeting iweze kuend saa 3:30 na muda umeweza kufika. So hapo katikati tulipitia some issues. Kwa hiyo kinachofuatia hapa, naomba nijibu maswali haraka haraka. Swali hapa, je, nikideposit kwa TRC kwa mara ya kwanza na mara ya pili, unaweza kubadilisha network muda wote unapojisikia. Unaweza sasa, iko hivi, no matter utatumia network gani, yenyewe itasoma fund vile vile. Mfano kama umedeposit USDT, umechanganya network, lakini moja kwa moja zote zitasoma USDT. Anasema hapo kwenye kutoa pesa M-Pesa to crypto, sijaelewa mzee, hii ni kuuziana, this is peer to peer. Nyingine anasema vipi kama backup kodi ukawa umepoteza? Ukipoteza utakuwa umepoteza kila kitu, kwa sababu utakuwa ni extra uzembe, itakuwa ni extraordinary uzembe. Don't forget to follow us on Instagram kupitia cmx_trading. My name is Jimmyjah, the code is 369. This is my code. Yeah. So asanteni sana. Let's meet up tomorrow. Najua bado mna kiu, lakini tuzidi kujifunza. Yes, and this is how we do.